Ho un grande dolore nel cuore per il peggioramento della situazione nell'Ucraina.
Nina maumivu makubwa moyoni kutokana na hali inavyozidi kuwa mbaya katika mzozo huu wa Ukraine.
Nonostante gli sforzi diplomatici delle ultime settimane, si stanno aprendo scenari sempre meno allarmanti.
Licha ya hatua za kidiplomasia zinazochukuliwa, bado kuna matukio tunayoyashuhudia ambayo siyo ya kuridhisha. Mimi na watu wengine duniani tunahuzunika na tuna wasiwasi.
Come me e tanta gente in tutto il mondo sta provando angoscia e preoccupazione.
Kwa mara nyingine, amani inayopaswa kuwa ya kila mtu inahatarishwa kutokana na maslahi ya vyama.
Ancora una volta la pace di tutti è minacciata da interessi di parte. Vorrei appellarmi a quanti hanno responsabilità politiche perché facciano un serio esame di coscienza davanti a Dio.
Naomba nitoe wito kwa wale walio na wajibu wa kisiasa wajitathmini wao na dhamira yao mbele ya Mungu kutokana na matendo yao katika mzozo wa Ukraine. Wamwangalie Mungu wa amani na sio vita.
Tutti, non solo
Waangalie nani baba wa viumbe vyote, sio tu kwa baadhi ya watu.
fratelli e non nemici, le parti coinvolte perché si astengano da ogni azione provochi ancora più sofferenza alle popolazioni, destabilizzando la convivenza tra le nazioni e screditando il diritto internazionale.
Anayetaka sisi tuwe ndugu na sio maadui. Naomba pande zote zijizuie na matendo yoyote yatakayoleta mateso kwa watu, kuvuruga uhusiano miongoni mwa mataifa na kukiuka sheria za kimataifa.
Huru na moja kwa moja matangazo ya Dira ya Dunia tunaanzia nchini Ukraine ambapo taifa hilo linatarajia kutangaza hali ya hatari na limewataka raia wake kuondoka Urusi, huku serikali ya Kiev ikiongoza hatua za kujibu kile ilichodai ni uchokozi uliokithiri kutoka kwa Moscow. Waziri wa mambo ya nje ameonya raia wa Ukraine waliopo Urusi kwamba itakuwa vigumu kuwahakikishia ulinzi iwapo watasalia ndani ya taifa hilo. Wakati huo huo, Rais Putin ameonya kwamba maslahi ya Urusi na raia wake ni jambo lisilo na mjadala na kwamba anaendelea kuongeza nguvu ya kijeshi. Katika hotuba yake ya hivi karibuni, Putin amesema kwamba yupo tayari kwa njia za kidiplomasia ambazo zitazingatia mazungumzo ya haki. Robert Kiptoo ana maelezo zaidi.
Katika hotuba aliyotoa kwa njia ya video kuadhimisha sikukuu ya wanajeshi wa nchi hiyo, Rais Vladimir Putin aliwapongeza wanajeshi wa nchi hiyo kwa kuwa tayari kila wakati kuulinda uhuru na maslahi ya taifa hilo.
Наша страна всегда открыта для прямого и честного диалога, для поиска дипломатических самых
Taifa letu liko tayari kwa mazungumzo ya moja kwa moja na yaliyo wazi ili kutafuta suluhisho la kidiplomasia kuhusiana na matatizo yanayokumba taifa.
Повторю, интересы России, безопасность наших граждан для нас
Lakini nakariri kuwa kwa maslahi ya Urusi, usalama wa raia wetu ni suala muhimu sana kwetu.
Поэтому будем и дальше развивать, совершенствовать армию, добиваться, чтобы повышалась их эффективность, чтобы они были оснащены по последнему.
Hivyo tutaendelea kujenga na kuimarisha jeshi letu la anga na lile la wanamaji ili kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao ipasavyo na wanatumia teknolojia ya kisasa zaidi.
Поэтому будем и дальше развивать, совершенствовать армию, добиваться, чтобы повышалась их эффективность, чтобы они были оснащены по последнему слову техники.
Huku hayo yakijiri, Australia imekuwa taifa la hivi karibuni kutangaza vikwazo zaidi dhidi ya Urusi. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amewaambia waandishi wa habari kuwa miongoni mwa vikwazo hivyo ni pamoja na marufuku ya usafiri na vikwazo vya kiuchumi dhidi ya maafisa kadhaa wa Urusi na mashirika yao. Morrison amesema kuwa ni muhimu kwa jamii ya kimataifa kupinga hatua ya utawala wa Moscow kuhusiana na mzozo wa Ukraine.
And we can't have some suggestion that Russia has some just case here that they're prosecuting.
Hatuwezi kusema kuwa baadhi ya mapendekezo kuwa Urusi ina kesi hapa ambayo wanaichunguza.
They're behaving like thugs and bullies, and they should be called out as thugs and bullies.
Wana tabia ya magaidi na wanyanyasaji na ni lazima waitwe magaidi na wanyanyasaji.
They're behaving like thugs and bullies, and they should be called out as thugs and bullies.
Marekani ilikuwa taifa la kwanza duniani kutangaza vikwazo dhidi ya Urusi. Rais Joe Biden alitangaza vikwazo zaidi kuliko ile iliyokuwa imeiwekea taifa hilo kufuatia uamuzi wake wa kuiambatanisha eneo la Crimea kama eneo la ardhi yake. Amesema Rais Putin anadhamiria kunyakua maeneo zaidi ya Ukraine na kulaani uamuzi wake wa kutambua uhuru wa maeneo mawili mashariki mwa Ukraine yaliyotaka kujitenga, ambayo kwa sasa yanadhibitiwa na waasi wanaoungwa mkono na utawala wa Moscow. Rais Biden amepiga marufuku biashara inayohusisha benki mbili kubwa zaidi nchini Urusi, mbali na kuzuia Urusi kupata misaada ya kifedha kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Aidha, Rais Biden ametishia kuiwekea Urusi vikwazo zaidi.
Russia will pay an even steeper price if it continues its aggression, including additional sanctions.
Urusi itagharimika zaidi ikiwa itaendelea na uchokozi, ikiwemo vikwazo zaidi.
The United States will continue to provide defensive assistance to Ukraine in the meantime, and will continue to reinforce and reassure our NATO allies.
Marekani itaendelea kuipa Ukraine misaada zaidi ya kijeshi kwa ushirikiano na washirika wetu wa muungano wa NATO. Ili kujibu uamuzi wa Urusi wa kutangaza kwamba hawataondoa wanajeshi wake nchini Belarus, leo nimeidhinisha kutumwa kwa wanajeshi zaidi wa Marekani walioko barani Ulaya kwenda katika mataifa ya Estonia, Latvia pamoja na Lithuania.
Today, in response to Russia's admission that it will not withdraw its forces from Belarus, I have authorized additional movements of U.S. forces and equipment already stationed in Europe to strengthen our Baltic allies in Estonia, Latvia, and Lithuania.
Acha niseme waziwazi kwamba uamuzi huu ni hatua ya kujikinga tu.
Let me be clear, these are totally defensive moves on our part.
Hatuna nia yoyote ya kuanzisha vita na Urusi.
We have no intention of fighting Russia.
Awali, waziri mkuu wa Japan alitangaza vikwazo zaidi dhidi ya serikali ya Urusi kufuatia uamuzi wake wa kutambua uhuru wa maeneo hayo mawili mashariki mwa Ukraine.
我が国として次の制裁措置を取ることといたしました。
Japani imeamua kuiwekea Urusi vikwazo vifuatavyo.
一つ目は、いわゆる2つの共和国の 関係者の 査証 発給 停止 及び資産凍結。
Kwanza, tutasitisha utoaji wa hati ya usafiri kwa watu kadhaa kutoka katika mataifa hayo mawili yaliyojitenga, Donetsk na Luhansk, na pia kupiga tanji mali yao.
2つ目は、いわゆ る2 つの共和国との 輸出入 の禁止措置の導入。
Pia tumepiga marufuku biashara katika maeneo hayo mawili. Tatu, tumepiga marufuku utoaji na uuzaji wa dhamana ya serikali ya Urusi nchini Japani.
3 つ目として、ロ シア政府に よる新たなソブリン債の我が国における発
Lakini katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa pande zote husika katika mzozo huo wa Ukraine kuwa na subra.
At this critical moment, I call for an immediate ceasefire and re-establishment of the rule of law.
Wakati huu muhimu, natoa wito wa usitishwaji wa mapigano na kurejeshwa kwa utawala wa sheria.
We need restraint and reason. We need de-escalation now.
Tunahitaji kuwa na subra. Tunahitaji kupunguza hali ya uhasama.
I urge all to refrain from actions and statements that would take this dangerous situation over the brink.
Natoa wito kwa pande zote kujiepusha na matendo ya utoaji wa habari ambazo zinaweza kusambaratisha hali ya usalama.
It is high time to return to the path of dialogue and negotiations.
Ni muhimu kwa wahusika wote kurejelea meza ya mazungumzo.
It is high time to return to the path of dialogue and negotiations.
Naam, ni taarifa yake Robert Kiptoo. Kwingineko ni kwamba mwandishi wa riwaya wa Uganda Kakwenza Rukirabashaija ambaye anadaiwa kwamba aliteswa na vikosi vya usalama nchini humo baada ya kukamatwa kwa tuhuma za kutumia vibaya mtandao wake wa kijamii kwa kumtukana Rais Museveni na mwanaye, hatimaye amewasili nchini Ujerumani hii leo. Mwandishi huyo alitoroka nchini Uganda majuma kadhaa yaliyopita baada ya kunyimwa hati yake ya kusafiri kutoka mahakamani. Mwandishi wetu Isaac Mumena ametuandalia taarifa ifuatayo.